Habari ndugu zanguni, karibuni sana na nimefurahi sana kuwaona, nimefurahi sana kuwaona, karibuni sana. Niko mbele yenu Manyanda. Hivyo kama kuna mtu ambaye atakuwa na swali ama na jambo lolote anahitaji kuniambia, nadhani huu ndio muda sahihi sana, au kama kuna kitu ambacho alishawahi kukiona baada ya kufanya chochote, ili tuwape moyo wengine ambao watakuwa na matatizo hayo, lakini uliweza kupona. Kama una jambo lolote, una haki ya kuniambia ama una haki ya kuzungumza. Mbona uko nao?
Jambo jambo kwanza.
Salama kabisa mzangu, shikamo.
Marahaba. Sasa Kiswahili ndio itakuwa vile vile tu.
Ni kweli.
Sasa mimi natoka Uvira, ndio nika sana Uvira 2005 nikapata
Ndio.
Kigoma, nikapata ndege mpaka hapa.
Ndio.
Kwa hii yani hamu sana nikuone hivi macho kwa macho.
Ushaniona na mimi nimefurahi pia kukuona.
Mungu atasaidia sana. Nilikuwa nakuona kama kwama ni babongo bongo vitu naangalia huko, lakini hivi mpaka nalipa nauli mpaka kula vya ndege.
Ni kweli.
Mimi nashukuru sana mpaka nikuone, na ndio mara ya kwanza kuzaliwa kufika Tanzania.
Nami nimefurahi sana. Shukrani sana.
Mimi nafanyaka nani Kampala zaidi Rwanda ndio tuna karibu sana, lakini kufika hapa Tanzania kanyaga hii ndio mara ya kwanza mimi kuja juu yako sana nikuone na tuongee.
Mm. Kukanyaga.
Naona nashukuru sana.
Karibu. Nami nimefurahi sana, nimefurahi umechangamka vizuri sana mzee. Karibu sana.
Yeah, binafsi kwanza mimi nimekuwa mtu kweli kweli ndo nimefika kweli, kwa sababu watu tuanze kuwasiliana kabla hata hujawa hivi.
Ni kweli.
Kwa hiyo binafsi kwanza nimekuwa na amani na furaha ya ajabu sana.
Nashukuru sana.
Sijafanya process, lakini kwanza nashukuru sana. Kwanza kwenye simu mimi hela situmi na mwenyewe nije nionane na wewe tena.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Na nafika hapo na furaha sio. Nimekuwa ni mtu ambaye na furaha. Of course na changamoto nyingi, lakini najikuta kama na amani.
Hiko ndo kitu cha kwanza cha kutatua changamoto yako.
Na ni bora umekuja kwa sababu ni bora kuja na pesa.
Ni kweli.
Nimefurahi sana kukuona.
Na mimi nimefurahi sana kukuona.
Najua nimekuzidi umri, lakini wewe umezidi maarifa.
Bwana, nashukuru sana.
Kwa hiyo na imani kwamba changamoto zangu zitakaa sawa.
Basi hamna shida, kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa kwa sawa, na mimi nimefurahi kukuona na hitaji lako dunia ikusikie uweze changamoto ziweze kuisha. Asante, nimefurahi sana. Haya, salama. Mm. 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 Hongera sana. Ulizunguka naye, ulikuwa unazunguka naye, ulikuwa unazunguka naye wapi na kwa ajili ya nini? Mm.
Wapasuke sio kununia. Kwa tatizo la mtoto limeisha. Basi hongera sana. Mungu akubariki na akupe mahitaji ambayo bado hakuyatimiza. Mwanao apate kile atachokitaka. Unaelewa? Iko tulichokifanya kikawe njia na kikawe gadi katika maisha yake. Leo mpaka atapopotea katika ulimwengu. Unaelewa? Akashindikane sasa mpaka baadaye, na akawe mshindi kwenye maisha yake ili akuheshimishe mama yake. Najua unapambana kwa ajili ya mtoto wako. Kwa Mungu nawe akupe hitaji lako. Umeelewa? Huyo wanakwambia mtoto hatumleti, mtoto analetwa. Sisi tunatenda, lakini namna anavyokuja anajua mwenyewe aliumba yule ulimwengu. Kwa kama analetwa, kama unampambania mwanao, wengine hawana hiyo, hawana moyo wa kusaidia watoto wao. Mwanae anateseka hapa, lakini hivyo kama una moyo wa kusaidia mtoto wako na kweli una nia, unapambana, unaenda wapi, unaenda wapi, Mungu akupe. Kwa maana unavyomlea huyu tunapunguza machokola mtaani. Kwa maana unavyompambania huyu tunapunguza wezi mtaani, kwa sababu mtoto mahitaji yake yote yanapatikana kwa wazazi wake. Kwa Mungu akubariki akakupa unachokitaka, kwa sababu una nia njema kwa kizazi chako. Unaelewa? Na utakuja na ushuhuda mwingine. Umekuja na ushuhuda wa mtoto, utakuja na ushuhuda wako. Sema ndio hutaki kuonekana. Kama unataka kuambiwa kurekodi wa kuone hivyo, ili utapokuja umependeza waseme ha, kumbe ndio vile. Kwa Mungu akakupe na unachokitaka. Umeelewa? Asante sana, shukuru sana. Kama mtu ana kingine.
Hivi hatuonekani.
Hamuonekani.
Nilikuwa napenda watoto wajue, wanaingiaga sana nawaambiaka angalia na nilishawaambia watoto naenda kwa huyu sasa sionekana na hivi wataona sasa.
Yes, tu. Ah, Robert. Bwana wewe njoo mbele bwana mzangu. Nakwamba nikunue fadhaa. Mimi nimefurahi sana ama ninavyokuwa na ma confidence. Lete. Unaelewa?
Tena nianze tena upya.
Wewe ulishaonekana, ulishazungumza kwamba umetaka kuonekana sasa. Kwa tulikuwa tunakuficha sisi usionekane.
Jua nini sasa na mimi nakuya kwako sasa nitaficha sasa dunia. Mimi niwaambia watoto naenda kwa huyu.
Unaenda kwa Manyanda.
Sasa kila saa tunakuangalia tunatia kama vile video tunachomoa tunakuona kila siku.
Ni kweli.
Sasa wasione tena kama nafika ama sikufika. Sasa watasemaje?
Bwana mzee amefika, huyu niko naye. Mzee wangu niko naye. Natokea Kongo.
Ndio.
Natokea Kongo, nimefurahi sana na ma confidence amekuja kwangu. Safari si rahisi. Tokea Kongo mpaka hapa, amepanda ndege umekuja hapa Tanzania. Ndio mara ya kwanza kufika Tanzania. Naomba Tanzania, mizimu ya nyumbani, mizimu ya Tanzania imsimamie. Chochote anachokitaka akafanikiwe. Dunia ikamsikiliza anachokitaka. Nia yake ndio ikawa mbegu sahihi. Frequency zake zikasimame kwenye kile ambacho anachokitaka, ukafanikiwe. Napenda ma confidence yako. Unajiamini sana.
Nashukuru kwa
Wanakwambia umungu. Umungu unatoka kwenye ma confidence. Sauti ya baraka inatoka.
Mwabyo nabuhula kabisa ano nshile Dar es Salaam na olitolondo kabisa na nshina changa mheshimiwa Manyanda ula tukiolola kila lusuku ilolola kila lusuku sana te etekende lakini naunda sana namonewe ali mwanue mya yenu nose nani ta oitolondo kabisa na wala byangine kabisa mpaka ninake byangine sana na nemwendelea iyo na akili mpaka ele mwanjo tatunawa natendivo mwabyo esana.
Sasa kitu kimoja ambacho nataka niongee na nitoe somo kwa wote. Mamlaka naanzia kwako, ma confidence. Wakati mwingine tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tunashindwa kutumia umungu wetu. Unaitwa nani? Naitwa Manyanda.
Unaitwa nani? Naitwa Manyanda. Kuna utofauti hapo. Wakati mwingine unashindwa kujipresenti kwa watu, unashindwa kuwashawishi watu, kuwashika watu kwa namna umungu wako unashindwa kuutukuza. Sauti ya mamlaka ni ile yenye nguvu ambayo inatoka pasipokuwa na shaka. Unachokielewa kizungumze, usichokielewa sema sielewi. Usitie mashaka, upaswi kutia mashaka. Sio kila kitu unapaswa kuelewa. Kwa changamka kwa nafasi yako. Ukiwa mnyonde nyonde, mnyonge mnyonge, kuna vitu ambavyo unafanyaje, unajifunga mwenyewe. Uenda ukawa hujarogwa, uenda ukawa uko sawa, uenda ukawa huna matatizo yoyote, ila namna ambavyo unashindwa kujipresenti kwa watu. Kuwa na confidence. Hii dunia ipo kwa ajili yako, haipo kwa ajili ya mtu mwingine. Hakuna sehemu ambayo wetu unaenda kinyonge. Wapi? Sehemu gani inabidi uingie kinyonge? Hakuna. Kwa sababu vyote umeumbiwa wewe. Umeelewa? Kuona ma confidence. Maana tumechangamka ghafla hapa. Kwa nini nisionekane? Kwa nini? Huo ndio umungu ndio unavyofanya kazi. Umeelewa? Umungu ndivyo unavyofanya kazi. Kwa hiyo nimefurahi sana. Nimefurahi sana kukuona na tayari yani umekaa sana kwenye akili yangu tayari. Kwa hiyo nimefurahi sana, nadhani ulichokifuata kikatimie. Unaelewa? Dunia ikatende miujiza kwenye maisha yako.
Na kuangalia, so unaona hii natoshaka hiyo natia flash, yani natia ku video Kwenye TV kila siku magharibi basha shiba to papa tuangalie Manyanda kusema kwake watoto wanaangalia kule Manyanda kila siku, yani hiyo ni kila siku.
kwenye TV. Basi
hawatie tena kwaya. Papa tuangalie Manyanda anasemaka sana. Sasa wanafurahi sana.
Bana, na mimi nimefurahi zaidi. Yaani nimefurahi zaidi. Nawapa hai ambao wananiangaliaga kwa kweli. Nawapenda sana.
Kila siku.
Basi.
Kuangaliaga watoto.
Bwana, nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Mimi nakuruhusu upumzike hapo. Najua bana, nimefurahi sana kwa kweli. Kuna kingine cha ulikuwa unaendelea? Aha.
Zangu habari. Habari. Mimi ni mmoja wapo niliyofanya hapa. Mimi nataka nitoe ushuhuda hata wale wasiokuwa waliokuwa na nilo kusita waje wanyooke. Mimi nimefanya process kwa Manyanda hapo niko yes. Kuja kusoma kama kile ambacho muona ubaga nafurahi sana, hata simuona live. Muona kwenye simu. Nikuta mpaka nimeshinda kujua nafsi yangu. Post. Kama nimefurahi, yani nimefurahi.
Shukrani sana, asante sana.
Yangu hata sehemu na yangu haijafika kama kwake. Ndio mama kafariki kwa mdogo sana. Baba. Sasa na ndugu zangu wote waliofariki, ndugu, mama, na kuwaota hata siku hii, na mtu nikimsikia alitokea mama siku hiyo, yaani mtu nikimwangalia hivi, yaani mimi sijawahi otaga yangu yote. Sasa siku ya kwanza sijaona chochote, siku ya pili kulala kaanza sasa kuona, sababu sijawahi kuona.
Hongera sana.
Kwanza alikuja babangu mdogo mwaka huu unaisha. Mimi nipo kijijini, ni mji wake. Naye story, yani naongea naye kama mtu ambaye yani hajakufa, ni yupo. Naongea naye. Pia kuongea naye akapita chinga hapa anaumwa. Ka kwangu kama mimi wewe mwenye asili ya upande wako. Sina hata wewe siku sawa. Kaanza kuwaota wale watu ambao walitoweka duniani, sijawahi kuwaotaga tokea
Hongera sana. Hongera sana.
Nikakaa siku ya pili, nikaota ndoto zingine kidogo nimesahau. Ikaja siku ya tatu nikaota tena uko wewe. Ila umekaa sehemu umetulia kimya, uongee chochote, umetulia. Angalia mimi au unaangalia movement watu.
Sehemu ilikuwa inauzwa nguo za watoto vizuri. Kama sita hivi. Zile nguo nilizochagua nimeshika kambale, sijui ni kambale hao wanne.
Samaki.
Kwa zaidi kwa kidogo. Nachagua zile nguo. Sasa namuona mtu aloka pale namfahamu yule. Ambao ndio wewe umetulia tu, uongee na mtu yote. Nikamwangalia, mimi namfahamu. Na watu wengine hawa kama tu kwa mtu namfahamu ile sichukue kigezo kwa sababu namfahamu, nikaanza kumshughulikia tu mazingira kama na sio vizuri. Nikamsalimia tu kwa mkono hivi. Angalia kwa alipotoka chini. Huyo ni ndoto nyingi ambazo siwezi kuzitaja.
Hongera sana, hongera sana. Wanakwambia jicho la rohoni ni ndoto kwa wale ambao hawatumii jicho la tatu. Kwanza nianza kufunguka jicho la rohoni. Kama huoti waoti, basi wewe una matatizo. Inabidi kiuhalisia mwanadamu wote, kwa sababu ndoto ndio zinatuonesha kesho inakuwaje, kesho yetu. Ndoto ndio inatuambia tufanyaje kesho. Sasa kama unakuwa uoti, ina maana ni sawasawa gari ambayo unatembea mbele uoni, unaishi kwa bahati pasipo kujijua wewe ni nani. Kila mtu ana haki ya kujua yeye ni nani mbeleni, kupitia ndoto, kupitia hisia zake, kupitia ulimwengu wake. Sasa kama ulimwengu wako umefunga mbana kufunga, cha kwanza na kufunga ndoto, ushindwe kujidefine kwamba wewe baadaye utakuja kuwa nani. Unaelewa? Kwa hiyo tuna haki ya kujitambua kwamba wewe ni nani. Una haki ya kujijua wewe uko kundi gani. Kwa wale ambao wanaanguka, kwa kabla hujaanguka ili uweze kujiimarisha kuwa sawa, ama wewe tayari upo kwenye anguko ama unataka kufanikiwa. Mafanikio na mapambano makali sana. Unaweza kuoteshwa mafanikio lakini mbaya kuangaikia usifanikiwe. Lakini ukioteshwa anguko, basi yani hata ukikaa tu lazima uanguke, kwa sababu ndivyo watu wanavyotaka uanguke. Kwa mafanikio ni vita. Unaweza kuonyeshwa wewe kesho utakuja kuwa rais, lakini kuwa rais inabidi upambane. Unapambana vita kubwa sana kwa katika mazingira ya kispiriti. Hakuna vita kubwa kama katika mazingira ya kiroho. Katika mazingira ya mchana hapa hakuna vita. Huu ni uhalisia tu ambao tuko nao, lakini uhalisia halisi katika mazingira ya kispiriti. Kule ukishindwa, fanya unavyofanya katika mazingira ya nyama, huwezi kupata matokeo. Huwezi kupata matokeo. Sasa na hizi dalili zote zinakuja katika ndoto yako, katika umungu wako. Umungu wako ndio unakuonesha kesho utakuja kuwa nani. Na maana napenda kuzungumzaga katika uhalisia, tunaanza kuishi tunaanza kuishi afu ndo tunaishi. Kwa hiyo ina maana mchawi anaweza kuiona kesho yako, anaweza kuona, anakuona wewe ni rais, anakuona wewe ni mbunge tayari. Ndio maana anaweza mtu kuchukia pasipokuwa na sababu. Wewe ukajichukulia poa tu. Watu mbona wananichukia? Sina chochote, sina lolote, sina cha maana, lakini watu wananichukia. No, wanakuona wewe ni rais, wanakuona wewe ni mbunge kwa sababu wana jicho la rohoni. Kwa hiyo kivipi? Kumbe katika mazingira ya kiuhalisia kabisa kihaki, kuja kwenye nature ya dunia, mwanadamu anaanza kuishi after ndo anaishi katika ulimwengu wa nyama. Kwa wenye mazingira au wenye jicho la rohoni katika mazingira ya kispirit, anakuona wewe tayari umeshavishwa suti. Na maana mtu uko tayari kupotezea milioni 5 kwenda kukufunga, afu hata milioni 5 hujawahi kuishika. Anapata sababu ya kuuza kiwanja chake cha milioni 10 ili akakuroge wewe ambao hujawahi kushika hata milioni 5. Anaiona kesho yako. Anakuona tayari katika mazingira ya kispirit umevaa suti. Anakuona katika mazingira ya kispirit wewe kama ni mwanamke umeshaolewa na wanaume wenye hela. Anakuona katika mazingira ya kispiriti tayari wewe ni mbunge. Anakuona wewe tayari watu wanakunyenyekea na kukuogopa, wanakusujudia. Ana huyu. Kuna mwana mtu huyu mbona anapambana na mimi? Mimi na nini, sina chochote. No, wenzako katika uhalisia wa nature ya dunia tunaanza kuishi afa ndo tunaishi. Kwa hiyo maradhi yanaanza kukufikia katika mazingira ya kiroho. Mazingira yako ya kiroho yakiwa hayakubali kitu, hakuna mchawi atakayekuweza. Kwa sababu hata ili mchawi akuweze, ndio maana kuna ndoto akwambia ukimwota nyoka kakugonga, jua tayari umeshaisha. Ukiota nyoka kakugonga, tayari umeshapatwa na kitu. Ukiota nyoka mweusi anakukimbiza, upo kwenye uadui. Kwa hapo unajua tahadhari kwamba uta nini? Ina maana unakimbizwa, lakini katika uhalisia hamna mtu unagombana naye.
Katika uhalisia hakuna mtu ambaye amekushikia panga. Katika uhalisia hakuna mtu amefanya chochote. Kumbe watu wanadili katika mazingira ya kiroho. Na bora mtu aje akuvunje mkono, sio akuvunje mkono katika mazingira ya kispiriti, kwa sababu huko ndo kwenye matokeo. Sio ulimwengu wa nyama. Ulimwengu wa nyama hamna lolote. Yaani ulimwengu wa nyama huwezi kutudefine sisi. Mimi nakudefine kulingana wewe wa ndani, sio wa nje. Unaweza ukawa mzuri, unaweza ukawa mbaya, lakini watu wanakudefine wewe, tukuweke kwenye fungu gani kulingana na namna ambavyo wewe wa ndani anasomaje. Kwa mbaya yote anapotaka kukuroga na dili na wewe wa ndani, sio wa nje. Hili ni kasha tu. Hili ni kasha. Utakuta mtu unakuta jamaa anashuka kwenye lenji, umuelewielewe maka huyu vipi, lakini hakuna uwezo wake wa ndani ndio una operate yale yote. Wewe uwezo wako usense mambo hayo. Kutamani ni mbegu. Kutamani, yani matamanio ile inaitwa ni mbegu ambayo inabidi izalishe kupitia vitendo. Kutamani, nia yako inasafirishwa na frequency. Napokuja kwako wewe, napokuja kwa sababu binadamu tunategemeana, na maana rudi kwenye asili. Sisi ni wa asili. Kwa kitu cha asili kinategemea. Wewe unakitegemea nacho kinakutegemea. Sisi tunategemeana. Huwezi kuwa tajiri chumbani. Nikakaa tu chumbani nikawa tajiri. Hata kama unatumia chuma ulete unaibia watu. Yaani hiyo chuma ulete ili uitege, huwezi kwenda kuitega sehemu ambayo hakuna watu kwa sababu huwezi kupata pesa. Ili uitege inabidi uitege sehemu ambayo kuna movement za watu, kwa sababu utajiri unatoka kwa watu. Kwa kumbe mafanikio yanatoka kwa watu. Hiyo ndo asili inaitwa. Hiyo ndo nature ya dunia, tunategemeana. Ukimwona mwenzako ana hela, haijalishi ni hela gani, ya majini, sijui kana anaipata kihaki, sijui anachungulia chini, sijui zinajaa kwenye maboksi. Yaani zile zote zinatoka mifukoni mwa watu. Ila sasa mtu anatafuta njia anaipataje yeye pesa mfukoni mwako. Kuna mwingine anajitengeneza thamani yeye. Kwa kitu chake atakipresent yeye kakinunua shilingi 500, atakiuza kwa shilingi 10,000. Wote wataenda kununua kwa sababu anauza manyanda. Kajitengenezea thamani, katafuta njia ya kuchukua pesa yako. Kwa anakufunga katika mazingira ya kispiriti, pesa kwake unaiona haina thamani kwa sababu unaenda kununua kitu hiki kwa mtu fulani, acha ijeze aniuzie tu shilingi 50,000. Lakini kwa hapa hapo nje inauzwa 10,000, ununui. Akwambia 50,000 unakataa. Lakini ukienda kwenye ile duka akwambia 50,000 unakubali. Ile mtu kaitengeneza nini? Thamani yake. Kwa pesa bado anachukua mwa watu. Mwingine hataki hivyo. Akamwambia hiyo sitaki, nataka ya kuchungulia. Ile ya kuchungulia na maana anatega area, sehemu za watu, masokoni, njia panda, wapi, anatega. Anachokifanya ina maana bado yeye anachukua pesa kwa lazima. Yeye anachukua kwa nani? Kwa wale ambao wenye uwezo mdogo, mtu mwenye low frequency. Ndio maana nasemaga chochote kinachokufikia kinaanza katika mazingira ya kispirit. Kama una umejigadi katika mazingira ya kiroho, hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua pesa yako. Umeelewa? Hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua pesa yako hata mara moja. Kumbe mafanikio ni wewe. Ni wewe wa ndani, sio wa nje. Ni wewe wa ndani ndio anayekuwezesha kwenye kila kitu. Unaweza ukaja kwangu ukaniambia tatizo kubwa sana nisikuelewe. Akaja mtu akaja na tatizo dogo nikamwonea aibu kwamba huyu lazima ni mtu. Yaani akaja tatizo dogo tu halina hata msingi, lakini ukakuta ni amsaidia, wewe tatizo kubwa nisikusaidie. Usilaumu. Ukiona ndugu akusaidii usimlaumu. Ukiona mtu akusaidii usimlaumu, jilaumu. Uwezo wako wa ndani unashindwa kusense. Anayeomba analizevu kupewa lazima apewe hata asipoomba. Anayelizevu kupata milioni 100 mwaka huu hata kuiokota ataiokota. Yaani mtu akakata kwa sababu kashajitengeneza yeye ni wa thamani. Inamtuma tu kabeti kabeti kabeti. Anda kubeti tu wachina wamekosea. Kaingiziwa hela kapata. Kama mimi ndio siku ya kwanza nimeingia tu na nimepata. Kwa sababu ana lidhevu. Lakini kila siku ukienda ukiweka hakuna unachokipata. Kila siku ulidhevu, yani wewe ukaibe utakamatwa, ukaombe hautopewa. Kama nyumba ya ulisi utadhulumiwa, yani wewe upasu kupata hiko kwa sababu uwezo wako unakataa. Sasa watu elimu hizi hawana, mtu ategemea okay sawa, ngoja ninyonge suti, unajilemba nje sawa. Ndio mtu anakuta nje kapendeza, ndani analia. Kwamba matatizo chungu mbovu. Kumbe mtu ajui kunabidi uoge katika mazingira ambayo inabidi ujitengeneze sana katika mazingira ya kiroho, ndio inabidi uoge sana huko.
Kwa sababu unapooga nje, unaponukia ndani, una sensi kwa watu kilazima. Kilazima, yani mtu unakuwa una ushawishi wa ulazima. Unaweza kukutana na wewe bwana, sasa hizi salamu, ah, vipi sasa? Mtu anajisikia tu kukupa hela. Mtu anajikapata dili huku ana akili anakuwazia wewe tu kwamba ah, lazima nikampe fulani. Wewe ndio unaitoa pale biashara ambayo mimi siitaki, wewe ndio unaikataa. Ah, hii na maslahi letu. Ah, hii mimi naitaka. Ah, ile mimi siitaki. Sasa usidhanie wenzako wana vile ukajua tu labda hakuna. Wameenda kuitafuta thamani yao. Umenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo mbaya yote nataka kukuumiza, naanza na wewe wa ndani. Sio wa nje, wa nje huyu hamna kitu. Kwa sababu wa ndani ukishaondoka ili nenda kulizika, ili halina maana yote. Umeona hii akili? Umeona hizi kumbukumbu? Hizi ziko hapa hapa katika ulimwengu ambao tuko nao. Kulingana na movement ambazo tuko nazo. Kila mtu anakuwa jasiri kulingana na station ya maisha ambayo amepitia. Kama ulikuwa unaishi na simba, ulikuwa unaishi na basi utakuwa na akili za wanyama. Kama unaishi Dar es Salaam utakuwa na mazingira yanafanana. Na maana ukichukua watoto wa Arusha wana tabia zao, ukichukua watoto wa Dar es Salaam wana tabia. Mtoto ambaye amezaliwa Dar es Salaam ukimchukua, ukiwaweka hapa wote wana tabia zao. Hata kama watakuwa wana utofauti tofauti, lakini kuna 90% wana vitabia vyao. Ngao sio hawapendi kula vyakula vigumu. Ukiwachukua watoto wa Arusha, watoto ambao wamezaliwa Arusha ukiwaweka wana tabia zao. 90% unakuta wana tabia hii. Ukichukua watu ambao wamezaliwa Mwanza wana tabia hii. Kwa hiyo inachokuwa vile inachopaleti ile kulingana na mazingira. Kwa hata wewe ungekuwa Mwanza ungekuwa na tabia hiyo. Situation ya maisha ambayo umepitia. Hii ni akili tu. Kwa katika kitu ambacho kinachokufanya uweze kuwa mkubwa, wewe ni wa rohoni. Huyu ndo alikabidhiwa ulimwengu kila kitu. Magari, manyumba. Yaani ndio chemchemu. Na maana napenda sana kuzungumziaga asili kwamba mafanikio yapo kwenye asili. Kwa sababu asili haiishi. Asili haiishi, ila asili inaharibiwa. Unaelewa? Nadhani juzi hapa nilikuwa kwenye interview jamaa kwa anazungumza kwamba bwana, kuna kijiji kwa mimi nimekaa. Walikuwa kuna nyoka alikuwepo mazingira hayo, ndio alikuwa analisha kijiji kizima maji. Baada ya Wachina kufika kusema ngoja tuchimbe ili maji tupate mengi, nyoka amekasirika, ameondoka, mto umekauka. Unaelewa? Asili haiguswi, asili haichezewi, asili inatunzwa. Kwa kumbe wewe wa ndani inabidi ujitunze. Nifanye nini? Kipi nikifanye, kipi nisikifanye? Usizidishe, usipunguze. Wewe wa ndani. Na asili tunategemeana. Usiwe mbinafsi. Unapoguswa saidia, iwe hivyo ili kujiimarisha katika mazingira ya kiroho. Ndio maana watu ambao nyinyi mnawatafsiri wenye tuseme wenye imani fulani mbaya mbaya huwa wanasaidia sana. Wengine hapo kwenye uhalisia, hapo kwenye ukweli. Na kutaka kundi design fulani wanatoaga sana msaada. Hawa shetani lakini wanatoa sana msaada, sio wa shetani. Yaani katika ukweli, katika mazingira ya kispiriti, unapofanikiwa kusaidia ni lazima. Yaani ili uweze kufanikiwa inabidi usaidie. Energy, kuna nguvu unaipata kwenye kutoa. Lakini unampa nani? Unampa yule ambaye moyo wako umepiga kengele. Na pia energy unapunguza kwenye kutoa. Kama moyo wako hujaguswa na mtu usisaidie. Lakini kama moyo wako umeguswa na mtu saidia. Umeelewa? Yaani moyo wako umeguswa, kwa hiyo usimwangalie mtu usoni. Kama una wajibu wa kumsaidia, kwa sababu kuna watu ni lazima uwasaidie. Ukiona una wajibu wa huyu mtu wewe kumsaidia, upaswi kumsaidia kama moyo wako hujaguswa. Ukiforce kumsaidia mtu ambaye hujaguswa, ina maana umeforce kuvutwa. Unashare nguvu yako kwa mtu ambaye yuko chini, unavutwa. Lakini ukimsaidia mtu ambaye moyo wako umeguswa, unakuwa hai. Ukimwona mwanamke umemtamani, kumtamani kwako unaona kabisa kwamba mimi na huyu ni different, ila anafanya kwa sababu ya hisia. Jua hapo unashusha uwezo wako wa ndani. Ukiona mwanamke unakutana na mwanaume unaona kabisa mimi na huyu hata hatufanani. Yaani unaona kabisa, yaani hata kumtambulisha unaona aibu, kwa sababu uwezo wa ndani ndio unakudefine kwamba unafanana na nani. Kwamba level, ndio maana maisha yana level, kwamba sio dhambi kusema wewe sio level yangu. Iko hivyo. Mbuyu unaoanza huwezi kufananisha na mbuyu mkubwa. Unaelewa? Huwezi kufananisha hata siku hii moja. Wewe unapokuwa mkubwa inabidi utafute wakubwa wenzio.
ili kuendelea kuwa hai. Ukishakuwa wewe mkubwa alafu unarudi uswahilini kuja kutafuta watu ambao hata kujitambua wajitambui, lazima uwe na roho, lazima uanguke. Matajiri wana roho mbaya, hakuna tajiri mwenye roho mbaya. Mwenye roho mbaya au tajiri. Yeye anafuata falsafa za ulimwengu kwamba sipaswi kumsaidia kila mtu, napaswa kumsaidia mtu ambaye moyo wangu umegonga kengele. Kwa na ndugu ana hela, una bwana saidia watu baki, mimi nisaidie. Jisafishe, jitengeneze moyo wake, upige kengele kwake, ndo atakusaidia. Hawezi kukusaidia tu from nowhere moja, piga kengele mwenzako mpaka anapata pesa, akashaambiwa ukweli kwamba ukimsaidia mtu mwenye low frequency na wewe anakushusha. Kwa sasa ili akusaidie inabidi ujitambue, nifanye nini, inabidi ninyanyue uwezo wangu wa ndani. Unaelewa? Kwa kumbe tunapaswa kuwa karibu na watu ambao wenye high frequency. Watu wenye low frequency, kwa unabidi uwe na matabaka. Kwamba hawa mimi siishi nao, wameescape ulimwengu, wana low frequency hao. Wananivuta, hawanipandishi. Ila kuna watu ukiwa nao mnapanda. Yaani kuna watu leo sio mpaka uwatangaze kwamba na rafiki fulani. Ukiwa naye hata kwa asili unafanikiwa. Yaani kuna watu ukiwa nao tu karibu, sio mpaka utangaze hapo ujiposti mtandaoni mimi rafiki yangu fulani. Yaani tayari umewakaribisha kwenye maisha yako tu, unaanza kuona mambo yako yanaanza kufunguka. Unaelewa, anaanza kufunguka. Toka nimepata na huu mambo yangu hivi. Ila kuna watu ambao hata huwatambulishi kwa watu. Urafiki wenu ni wa asili kabisa au mapenzi yenu ni asili kabisa. Toka ulivyoanza naye mambo yako yameshuka. Uje useme labda watu wamekuona naye ndio watu wamekudharau. Yaani mnafanya kwa siri lakini unaona umeshuka kwa sababu umemfuata mtu ambaye mwenye roho, mwenye hai. Kwa mwenye roho anakuvuta. Chenye roho kinamvuta mwenye nguvu. Ila mwenye nguvu na mwenye nguvu wanashare. Unakuwa na power zaidi. Kwa mimi nikizungumziaga sana mada zangu huwa nazungumziaga upande tu wa kiroho, kwa sababu ndo kwenye matokeo yote malazi. Na maana hata kuna watu wamesema kama Nyanda baada ya hapa naomba na mazungumzo na wewe. Mazungumzo yale yanakuwa ni haya haya tu. Ni haya haya. Malazi ni rohoni. Shida ni mtu akwambia kama Nyanda mimi na changamoto, kama Nyanda na hiki na hiki, kama Nyanda na hiki na hiki, kama na hiki na hiki. Yote tunafanya lazima unyanyue uwezo wako ndani. Siwezi kukwambia wewe chukua hiki kwanza anza, nitakudanganya. Kwa hiyo mtu akijaga sema nani, najua mtu anapokuwa ana changamoto huwa kama ana asili ya kutapatapa. Kwa naamini ngoja nimwambie kama Nyanda. Lazima hivi, lakini huwa mtu yote anapokuja kwangu naambia unyanyue uwezo wake wa ndani. Na maana wengine hata matokeo kama Nyanda toka mwanzo uwezo wa ndani nimepona, kama nilivyoanza frequency nimefanya hivi, kama Nyanda mgongo umekuwa hivi, na ushuhuda mwingi watu wananitumia, lakini muda wa kusikiliza sana pia nafanyaje? Nakosa, kwa sababu watu ni wengi sana. Lakini wengi ile process ya kwanza mtu anatoa ushuhuda kama Nyanda nilikuwa kidogo iko hivi, kwa sababu najua maradhi yako rohoni, umaskini uko rohoni. Ila umaskini pia una changamoto na sababu zake kulingana na mazingira ambayo hupo. Unaelewa? Kwa mtu atakapokuja hapa atakuhadisia changamoto zake. Mimi kama Nyanda, mimi mwezi huu sijalipia watoto ada. Kaka Manyanda, mimi nikitafuta hela inapotea. Hela napata lakini nafanyaje? Inapotea. Kaka Manyanda, mimi hela sipati kabisa. Kaka Manyanda, mimi kazi nikifanya huwa siaminiwi. Lakini wote ni watu tofauti tofauti, lakini tukija kwenye uhalisia wote wana shida, wanahitaji msaada. Kwa sababu kama unapata pesa na ikai, wewe ni sawasawa na yule ambaye anakosa. Hamna utofauti wowote. Wewe ambao unapata pesa baada ya kupata ndo malazi kibao, shida kibao, wewe ni sawasawa na mtu ambaye amekosa. Kwa hawa tu wanapata changamoto kulingana na movement ya kila mtu anakaa wapi na amerogwa kwa namna gani. Lakini wote wana roho ya umaskini. Kwa kitu pekee cha huyu mtu kumsaidia, cha kwanza tunyanyue uwezo wa ndani. Sina kingine, siwezi kukupa dawa, siwezi kufanya. Japo kwa wale ambao wanashindwa kunifikia, wanashindwa kuafford gharama, natambua kuna watu hawajiwezi. Ndio maana najitahidi sana kutoa zile elimu ambazo mtu akitumia analeta ushuhuda. Kwamba kama Nyanda baada ya kutumia naona nini? Mwingine anakuambia kama Nyanda nimeanza vile unavolekeza lekeza, nimepata uwezo wa kulipia haka. Kwa hiyo unamfungua. Na wengi wanafanyaga unapataga matokeo. Sio, unaelewa? Kwa kitu pekee mtu anapokuja kwangu, cha kwanza ambaye tunyanyue uwezo wa ndani. Ukiona unaishi na mwanamke akusikilizi, tunarudi rohoni. Una tatizo rohoni. Ukiona una maradhi yanakuandama, tunarudi rohoni. Ukiona sijui wewe nini, tunarudi rohoni. Watoto hawakusikilizi, tunarudi rohoni. Sio ni nini, tunarudi kwako wewe wa ndani. Wewe huyo ndo anaoperate kila kitu.
Yaani sio kwamba wewe una tatizo gani? Una maradhi, una maradhi. Ah, okay sawa. Wewe chukua dawa hii. Nitaenda kutibu dawa tatizo la kichwa, lakini wewe una shida rohoni. Baada ya hilo utakuja kutoa ushuhuda. Utakuja kutoa kaka Manyanda, kichwa nimepona, lakini toka nilipopona kichwa baada ya wiki moja nimeanza macho. Unaelewa? Kwa sababu wewe una roho ya maradhi. Wewe una roho ya umaskini. Kwa maana kunihadisia yeye, wewe unabidi ujiimarishe katika mazingira ya kispirit. Ukishakuwa na high frequency, hata ukitumia dawa, dawa inakubali. Chochote unachokifanya kinakubali, kwa sababu uwezo wa ndani una sense nje kwenye kile ambacho unachokitaka. Nia ndio mbegu. Sasa kama nia yako inashindwa kutokeza kwenye vile ambavyo unavihitaji, huwezi kupata matokeo. Yaani mbegu umeweka kwenye ardhi zinashindwa kuchipua nje, sasa tutapataje matokeo? Tutavuna kweli? Na tutovuna. Ehe, kwa hiyo hata simu ambazo zinazopigiwaga ni nyingi sana. Za kaka Manyanda, kaka Manyanda, kaka Manyanda, kaka Manyanda. Changamoto ni zile zile. Kwa na hata kwa hiyo bado natamani sana siku nitalianzisha hili. Nataka sasa, jamani, njoeni. Mko wangapi? 1000, kaeni wote hapo. Msiniambie chochote. Msiniambie lolote, sasa chochote. Mimi nakuja hapa siongee chochote. Shikeni hivi mkatumie, rudini mfanye mlete ushuhuda. Watakuletea ushuhuda. Kwa sababu najua mtu tiba yake iko rohoni. Kaka Manyanda, mimi nilikuwa na changamoto sijakwambia, lakini tayari nafahamu. Nikikupa dawa katumie, dawa itaenda kweli, tatizo lako litaisha, lakini tarudi lingine. Unaelewa? Kwa hiyo ndo maisha jinsi yalivyo, na maisha ndo yako hivyo kwenye ukweli. Ndio maana hata kuambia kwenye, tukirudi pande mwingine, nakwambia alikabidhiwa ulimwengu, lilitengenezwa kasha la mwanadamu. Baada ya kutengenezwa, Mungu akuzungumza na lile kasha. Lilinyeshewa mvua, lilipigwa jua, ilipita miaka kibao. Siku ambayo anapulizwa pumzi, ndo baba ameketi kumwambia njoo, hiki ni chako, kile ni chako, kile ni chako, wewe ukawe mtawala ule msitu. Kumbe Mungu akuzungumza na mwili, alizungumza na nani sasa? Kwa kuna baadhi ya vitu vingine vinakupa njia ya kufanya utafiti kwamba okay sawa, Mungu alizungumza na nani? Kwa unapotaka kuongea na Mungu niende wapi? Kama Mungu alizungumza, lakini sasa Mungu akuzungumza na limwili. Okay, kumbe Mungu sipaswi kumuomba katika mazingira ya nyama. Mungu jinsi alivyo ametokea kwenye utendaji, nguvu zake ameweka kwenye miti, mali tuelekeza huyu ni simba, huyu ni yani, hivi vitu huwezi kuvigundua kama una ubongo mdogo au kama unashindwa kufikiria mbali. Huu ni mti, hiki ni kitu fulani na kazi yake hii, hii ni kitu fulani. Yani kama ilikuwa haina sababu ya kuvitumia asingeongea chochote. Kwa nguvu ya Mungu ipo kwenye vitu asili, ndio maana alikutambulisha kwamba huu ni mti, huu ni nini, huu ni nini, huu ni nini. Unaelewa? Wanakwambia malaika walikwambia wewe wakusujudie. Hapo tayari ishaonyesha kwamba wewe ndio mkuu wa hii dunia. Yaani ukimtoa yeye, ukimtoa aliumba hivi vyote, wewe ndio namba moja. Ukimtoa yeye. Kwa hiyo wa kwanza, wewe wa pili. Lakini ukimtoa yeye, wewe ndio namba majini wote. Lakini tunamzungumzia sasa sio wewe. Tunazungumzia wewe wa ndani. Sasa wewe wa ndani anajuaje mpaka ujitambue wewe una akili timamu? Na maana unaofanikiwa ya mambo unayofanya private sana, uwezo ukazungumza. Na hata movie ambazo zinarusha hizi, kama una akili timamu ndio unazielewa. Ah, kumbe hii wanaporusha movie hizi za kiimani za kidini huwa zinakuwa tafsiri hizi. Wale ambao wanakalili wanaelewa kwa maana yao, sisi ambaye tuna tafsiri tunaelewa kwa maana yetu. Kwamba hii kumbe hiko hivi, ukweli uko hivi. Ukweli huwezi kuwa wazi. Kitu ambacho kitakupa faida hakuna mtu ambacho atakiongea waziwazi. Unaelewa eh? Yaani kitu ambacho kitakupa faida. Kwa nini kwenye dhahabu tunakwamishana kwamishana? Kwa nini kwenye hela tunakwamishana kwamishana? Kwa sababu kuna mafanikio. Kwa kumbe kitu ambacho kitakuletea mafanikio, mtu hawezi kuletea kizima kizima. Atakuletea nusu nusu. Atakuletea nusu nusu kwa sababu akikuficha utajua. Mtu hili umdanganye. Yaani ili mimi nikudanganye, ili nikudanganye nisinyamaze kabisa. Inabidi nikwambie, okay sawa. Njia ya kweli ni hii hapa. Kwa ninapokuambia njia ya kweli ni hii, tayari nimeshakublock. Nikinyamaza nyie mtajidefine wenyewe. Hapana. Yaani kama ingekuwa tusingeambiwa kwamba kuna dini, ina maana tungekaa tungetafakari.
Asili ingekuwa ni nani aliumba miti? Miti imeumbwa kwa ajili ya nini? Simba kazi yake nini katika ulimwengu? Mbona hana kazi yoyote? Kwa nini simba? Kwa nini watu wanaenda, mtu anapoteza hela anaenda kumtazama simba? Mtu anatoka nchi nyingine anaenda kumuona tembo. Kwa nini? Kwani tembo unamuona kwenye TV na live ana tofauti gani? Kwa nini watu wakimbilia vitu vya miujiza kwenda kuvitazama? Wanataka kuvitazama kwenda kuvinenea, kwa sababu ndo kuna nguvu ya Mungu. Kwa sababu vile vitu na maana sisi tungepata ukweli huo. Kwa hiyo hata mtoto umdanganye, mwanao ukitaka umdanganye, inabidi umtengenezee kitu, usinyamaze. Sisi wazee wetu wanatuambia ukiingia chumba cha mkubwa utapofoka macho. Lakini kumbe kuna kitu walikuwa hawataki tukione. Kuna namna ambavyo walikuwa wanatutengenezea heshima ya kutudanganya. Wakikwambia bwana, huku ndani unapoingia unaweza kukutana na mtu yuko wazi, labda mkubwa wako yuko wazi, au angenyamaza kimya angetufikirisha sana, kwa nini hivi? Lakini kwa hiyo kutengenezea kistori cha uongo kwamba ukiingia itakuwa hivi, si kweli. Kwa sasa hivi kitu ambacho kimetengenezwa na watu ambao wenye akili timamu wakakaa, ili tufanye hiki, ili tufanye kile, na tutengeneze kitu design hii, ili mtu sasa afu pia tuna mlimit kwenye kuwaza. Huku usiwaze unakosea, huku usiwaze unakosea, kwa sababu walitambua watatokea watu wenye akili, watu ambao wanawaza nje ya box, kwamba Mungu yuko wapi? Nitapokuuliza swali sasa una Mungu yuko wapi? Nataka niongee na Mungu wangu. Yuko humu, mimi naingia, nataka niongee na Mungu. Na humu hapa nataka Mungu anijibu. Taomba niombavyo sitopona maradhi yangu mpaka nikatafutie tiba sahihi. Nikatafutie kitu ambacho kweli sio cha uongo, ni kweli. Kweli ni nini? Kweli ni yale maarifa ambayo Mungu amesema fanya. Una kiu cha maji, tafuta maji. Ndio hivyo? Uwezo ambao una kiu cha maji tutafute mchele, hatuwezi kufanyaje? Haya, hatuwezi kupata kiu chetu. Kwa hiyo Mungu yupo kwenye ukweli. Unaumwa kichwa, tafuta dawa ambayo itaponyesha kichwa chako. Mshukuru Mungu kwa maana yeye ndo aliumba. Alikuweka wewe na aliweka vitu ambavyo vitakutetea. Kazi ya wanyama ni nini? Kazi ya wanyama ni kukutoa off na kukupa ujasiri na kukupa amani ya moyo. Hiyo ndo kazi ya wanyama katika ulimwengu. Unaelewa? Kazi ya miti kutoa nguvu mbaya ambayo iko ndani yako, kuvuta hewa nzuri na kutoa nguvu mbaya katika mazingira ya kispirit, kwa sababu mwanadamu pande zote analeta heri, anatoa uchafu. Kwa kuna namna ambavyo kuna vitu ambavyo unavitumia katika mazingira ya kiroho pia vinabidi vitoweke, lakini vinapotoka kwako wewe vinavyokwenda kwenye kitu kingine, hivyo kitu kingine pia kinakuwa kinajiongezea energy kupitia wewe. Kwa hiyo kina share kwako mbaya, kwake ni nzuri. Pia kwake mbaya, kwako ni nini? Ni nzuri. Faida kuwa na mabwawa, kuna baadhi ya hizi nini michafuko michafuko huwa inakuwa ni ngumu kukufikia unapokuwa karibu na nini na mabwawa. Kwa hivyo vitu vyote tukiviweka, watu wakiwa na elimu hizi, na maana kuna namna ambavyo watu watajigadi na maisha yataongezeka, miaka itazidi kwa mwanadamu. Watu wanakufa ovyo ovyo, wanakufa. Yaani dunia haijaacha kitu. Dunia haijaacha kitu. Yaani mimi kuniuliza kwa nini watu wanakufa, mimi najibu. Kwa nini watu maskini, mimi nitakujibu. Kwa nini watu sasa hivi wana hasira, mimi nitakujibu. Kwa nini sasa hivi mtu ukimtendea jema, lakini ukimuuliza dini haijazungumza hiko kitu. Mimi sasa nikwambia time. Okay, sawa, ngoja nimalize la mwisho. Sasa hivi ukiuliza dini yoyote, mtu ana hasira atakwambia dunia imefika mwisho. Sasa hilo sio hitimisho. Kwa nini watu wana hasira? Dunia imefika mwisho. Nikikuuliza tena, kwa nini vijana sasa hivi wanapambana wafanikiwi na wanania kweli? Oh, dunia imefika mwisho. Na tusivitafute hapa, tutafute vya huko. We, mimi nilione gari afu nikwambie vipi? Yaani mimi nione Range wa miliki wenzangu, mimi similiki, anaambia mbinguni, siwezi kukuelewa. Sio dhambi kumiliki, sio dhambi, kwa sababu kuna njia nyingi za kumiliki ambazo ni za halali na za kweli. Umeelewa? Haya. Ukimuuliza kwa nini hiko hivi, watakwambia, watangania tu ni mwisho. Sasa suluhisho ya hili ni nini? Hawatambui. Suluhisho ya hili ni asili. Yani mwanadamu ana package, ana energy ndani yake, na energy ya namna kubalance hasira, kuna energy ya wema, kuna energy ya hiki, kuna nguvu ambayo inamuoperate pasipo kujijua anajioperate vipi. Yani kuna hisia inakuja pasipo kujua, yani imekujaje kujaje. Sasa hilo kuna vitu ambavyo vya nature ya dunia ndio nafanyaje inakucontrol, miti nini, mito, Wanyama, unakuwa na ujasiri wenye akili. Umeelewa? Unakuwa na ujasiri, yani mtu anakusaidia alafu naambiwa shika kisu kamchome. Wapo vijana sasa hivi. Mtu anakusaidia kabisa. Unajua kakaangu mimi ananisaidia, huyu mama yangu ananisaidia, huyu katenda wema, lakini mtu akwambia huyo ni mbaya, unakuwa ni rahisi sana kukubali, kwa sababu kuna energy haipo ndani yako. Inasababishwa na asili. Kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko karibu yako. Kwa wakati mwingine sio kama unashindwa kujicontrol. Yaani sasa hivi umeona hii gari ikija ikifa system ya nini wanaita ya taa, ina maana hata ukiwasha taa haiwezi kufanyaje? Kuwaka. Kwa hiyo ni nini ambacho kinachofanya hii taa iwake ndio inabidi tuingie sasa irekebishwe? Ndio kinachotokea hapo. Kwa hiyo mtu akishatokea kuna nguvu ikishapotea ndani ambayo yeye anajibalansi, hata umwambie nini hawezi kukuelewa. Sio kwamba eti Mungu kasema, Mungu kasema, wakati mwenzako ana feeling kuona damu ya mtu, anajisikia raha kuona damu ya mtu, anambia Mungu kasema, anakuelewa. Oh, serikali inakataza, mtu hawezi kuelewa. Okay, sawa, kumbe nakataza, nafanya kwa siri. Unamsaidiaje huyo mtu? Ndio nabii, jamani, tufanyeni hivi, tufanyeni hivi, tufanyeni. Jamani, kumbe tuko nje ya muda. Kuna mengi ya kuzungumza, lakini sasa tuende kwenye utendaji. Kwa hiyo asanteni sana, Mungu asimamie, Mungu abariki.